Njiani pa kwenda mbingu tukitegemea sana kwa kuwa tu peke yetu.
Mbingu. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo,
Na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho, na Mungu atupa nguvu
tukiyainua macho,
twafunga macho rohoni tulio wa nyumba yake kuona
Uni kushirikiana
kwetu.
Na tuna Mwokozi mmoja, pia watoto wa baba moja katika
Watoto
watoto wa baba moja.
Na accompagné na shairi moja ya Biblia juu ya kusindilia baraka. Ushirika yenyewe tumekia fanya ni ya baraka. Amen. Nyinyi mnakuwa baraka kwetu na sisi tunakuwa baraka kwenu. Kila mara vile ndio baraka zinakuwa. Baraka mtu azipatake jua lilale iko naomba. Eh? Oh, nilifaa jeûne ya 40 jours juu Mungu anibariki. Ni mzuri. Mais parmi vitu vile vinatiraka baraka ni hali yako ya kujikamata zidi ya wengine. Amen.
Amen.
Baraka iko na sheria moya, na Biblia inasema sheria ya kubarikiwa ni kutendea watu mema. Amen.
Amen.
Unawatendea mazuri na ile mazuri yenyewe uliwatendea itakurudilia. Biblia inasema ukitupa mkate wako juu ya bahari, amen, inaenda, ujue kama ile utaendaka tena kutana quelque part.
Amen.
Na njo vile tusichoke kutenda mema na kuwa watu wazuri, watu wema. Amen, amen. Kitu moja nitaka sema mbele nisome verset inafika tu mkichwa wangu ni kusema hivi, Mkristo, Biblia inatuita nuru. Amen. Ni kusema sisi tunapasha tuwe nuru ya ulimwengu, na ndio maana unaona tunafanya hatua ya kutoka tuingie nyumba kwa nyumba, ili tuseme ile tukue nuru mumugini ya Mikenge mui village, watu watukamate sie sa référence, sa vile modèle. Kama kuko mtu mwenye anahitaji naye anaweza tamani naye Mungu amsaidie, wewe kuwe exemple, akuone yako anasema no, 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 Mungu anisaidie na mie nikuwe kama vile ndugu fulani, kama dada fulani. Ndasoma hapa mkitabu ya Zaburi, donc Psaume 133, nitaisoma katika jina la Yesu Kristo.